Tangazia wapendwa, tumepotelewa na mtoto siku ya jana Jumapili. Mtoto ni binti wa miaka 3 mweupe. Kwa hiyo mimi ni kuombe jambo la msingi tu ya kwamba siku ya jana alionekana maeneo ya Malamba Mwisho, na yamkini unaweza ukataka kujua picha au sura yake. Hii ndiyo sura ya mtoto. Mtoto aliyepotea jana ni huyu, ana miaka 3. Alikuwa kanisani, lakini alionekana mtu mmoja, binti mmoja mwema mweusi, maeneo ya Malamba Mawili. Kwa hiyo ni kuombe mpendwa, ukipata taarifa au ukamwona mtu yeyote ana mtoto ambaye labda hukuwahi kuwa na mtoto, tunaomba utaarifu. Amepotea jana kanisani na alionekana na mtu wa huyu binti,
Sasa ni upi hapo? Mbona weupe?
Mdogo mdogo.
Ni kidogo hicho.
Eh.
huyu mtoto. Kwa hiyo sisi tukuombe, ukimpata, hebu naomba basi tutaarifiane mpendwa, au kwa taarifa yoyote basi toa kituo cha polisi kilichopo karibu na wewe au serikali ya mtaa. Huyu mtoto mdogo huyu, mtoto ana miaka 3, na mama yake niko naye hapa karibu, yule parareka ambaye ni mjamzito. Huyu hapa ndio mama yake mzazi wa mtoto. Huyu ndio mama yake mzazi na mtoto anafanana mama yake. Kwa hiyo nikuombe mpendwa, nikuombe mpendwa, Watanzania sisi ni kitu kimoja, hakuna Mtanzania anayependezwa na uhalifu. Kwa hiyo nikuombe tu, popote unapoona mtu na mtoto ambaye hukuwahi kumwona naye, tunaomba tupigie simu pia kwa namba 0652 316 007. Nisikilize mpendwa, tunaomba, ninaomba sana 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 sana, au nipigie kwenye 0655 22 37 99. Kwa hiyo mtoto amepotea jana kanisani. Namba ya simu andika 0655 22 37 99 au 0652 316 007. 22 37 99. Hiyo ni namba yangu. Namba ya pili ni 0652 316 007. Nikuombe mpendwa, huyu ndio mama mzazi wa binti. Huyu ndio mama mzazi, mama samani kidogo. Huyu ndio mama mzazi. Kwa hiyo tukuombe Mtanzania mwenzetu, lakini pia tutamwomba Mungu kwa ajili ya jambo hili, na mtoto atapatikana tu, lazima apatikane tu kwa namna yoyote. Unajua Mungu wetu hajawahi shindwa. Ninakumbuka miezi miwili iliyopita nilikuwa nahubiri Injili hapa, mama mmoja akaja hapa akasema, baba, watoto wangu wawili wa kike walipotea Jumapili, walikuja kufanya maandalizi ya shuleni, lakini baadaye walitekwa wale watoto wakapelekwa Buguruni. Baada ya kuomba hapa, wale watoto wakapatikana siku ile. Yule mama akamwambia rudi nyumbani, kapiga magoti, fanya toba, tumwite Mungu. Aliposema yale akatii, watoto tuliwapata siku hiyo. Ni mama wa Kiislamu anakaa pale Makabe. Kwa hiyo tukuombe, lakini pia mama, mimi nikuombe jambo la msingi. Nasikia mamangu, jambo la msingi ni machozi yako yasitoke, usitoe machozi yako. Nipe mkono wako tuombe. Baba, kwa jina la Yesu, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye rehema, mama huyu unamjua Bwana. Tazama, ulimpa uweza wa kushika mimba, akalea mimba miezi 9, na baadaye ukampa nguvu ya kuzaa, akajifungua mtoto wa kike, ukampa mtoto mzuri, mtoto mwenye upendo. Lakini Bwana, tumbo lake lilibarikiwa Bwana kwa mamlaka, kwa uweza na kwa nguvu. Ee Yesu ulionipa, ninamwita mtoto kokote aliko.
Baba, kwa jina la Yesu ninamwita Petro kule aliko kwa jina la Yesu. Ah, Bwana, kaskazini, magharibi, kusini na mashariki, ninautuma upepo, ninautuma upepo, ninautuma upepo ukavume kila mahala, kila kona, huyo mtoto akamrejea mama yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ah, mtoto, ninakuamuru uliyemchukua, ninaachilia moto juu yako, ninaangamiza fikira zako kokote aliko mtoto. Baba, upepo unavuma kila kona ya nchi, upepo unavuma, upepo wa kisulisuli, upepo wako Bwana ukamkusanye mtoto na kumrudisha ndani ya mama yake. Yesu mwenye uwezo, Yesu mwenye nguvu, ninaharibu mawazo mabaya aliyemchukua, ninayakata kwa jina la Yesu. Onekana Baba sasa, ninamwita mtoto, ninamwita mtoto kwa jina la Yesu. Ninakuamini Yesu, haujawahi shindwa. Ninakuamini Yesu, haujawahi shindwa. Ninakuamini Yesu, haujawahi shindwa. Nikikuita Bwana unaitika. Baba, nasema asante Mungu wangu, kwa maana Bwana baraka zako mama huyu kambe Jehova. Baba, tazama, ninapata ushuhuda ya kwamba mtoto yuko hai, ya kwamba mtoto yeye ni mzima, ya kwamba mtoto anayo amani. Ah, Yesu, ukatende sawasawa na kutenda. Ninakubariki, ninakusifu kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana majeshi, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, kwa jina la Yesu, amen.
Amen.